According to stats za WHO, zaidi ya watu 720,000 wanakufa kwa mwaka due to suicide. Every year wanajiua. So today we'll be speaking about mental health. Naomba kwanza nianze kwa kuuliza hili swali, maana apparently it's a question. Do you believe there's mental health problems?
Yes, I do believe there's mental health problems. By the way, naitwa Eric Alex, and I'm happy to be here for this podcast today.
And we're happy to have you.
Yeah.
Yes, I do believe there's mental health problem. And kwa majina ni John.
Nashukuru kufahamu.
Yes, I do believe kuna problem. But my name is Mike. And yeah.
Nice to have you.
Thank you.
Yeah, I believe there is an issue about mental health in African countries and in Tanzania in general. Hi, my name is Hans.
Nice to have you too.
Thank you.
Kwa jina naitwa CK. Yes, there's a problem in mental health. Asante.
Kwa majina naitwa Nyasaboy. I think right now mshanijua. I don't think kuna mental health issues.
Ila kuna propaganda tu.
Propaganda by the West. West countries wanatupa tu hizi propaganda kwamba kuna mental health issues.
Okay.
My name is Nyarubanga Chitobenka. On my side, mi siamini on mental health. Mi naamini ni technology tu, hamna kitu kama mental health. Watanzania we don't hatushabiki kwenye hayo mambo, yeah? Most of us, yeah?
Mi naomba kwanza kujua, like Eric, when did you realize kwamba this is actually a problem?
All right. So there are many instances ambazo nime-experience kwamba kweli mental health is a real issue. Lakini one instance ambayo mimi ilinigusa to the core ilikuwa back when I was in nilivyokuwa chuo bado. Kuna story moja tulisikia, lakini nilikuwa kiongozi chuo, so hiyo story tulisikia alafu tukaifuatilia. Lakini the issue was kuna one of our friends alijitupa. I think ilikuwa ghorofa ya pili au la tatu, and the main reason kwa nini alijitupa ilikuwa baada ya research ilikuwa ni kama mapenzi. Kuna dada I think alimpitisha kwenye some alimpiga tukio anasema whatever the case is, lakini alimpitisha in some kind of a trauma. It was too much for him to handle. Akaona kama that was the best decision to take. Sasa why is mental health an issue from that scenario? Maybe two things. Issue ya kwanza, when you're mentally, let's say when you're depressed kwa sababu ya mambo ya kazi, depression does one thing, it clouds your thinking.
Yeah.
It doesn't make you think straight. It helps, inakufanya ujustify vitu ambavyo in normal senses they're not rational things to do.
Yeah.
It intensifies emotions. Unajikuta unafanya vitu ambavyo ni completely irrational. And ukija kuangalia ni kumbe mtu alikuwa na depression, kuna unhealed trauma ipo, anakuwa let's say bullied, hakuna mtu ambaye hana support system ya kuongea naye, hana mtu wa kwenda kuzungumza naye kumshauri, kwa unakuta irrational decisions are made. Alafu cha pili, mental health usually inafanya watu wafanye self isolation.
Mm-hmm.
And we all know how self isolation is dangerous. When you don't have a person to talk to, you always make irrational decisions.
You confirm your negative decisions. Hamna mtu ku
Exactly. No one keeps you in check.
Yeah.
No one tries to tell you kwamba that's not a good decision to make. Kwa you end up making decisions that are very irrational. Na mwisho wa siku tunasikia watu ambao wanajiua, tunasikia watu wanakuwa serial killers.
Yeah.
Lakini if you really find the foundation of that, it's always a mental issue that was not solved. So that's why I think it's a very important thing to talk about. And I think that statistic proves it. Over 700 and something people killed.
Laki saba.
Yes, watu 700,000.
Yeah.
Kwa it proves that this thing exists and it proves that this thing really is there. That's why it's very important to talk about it.
You know, ulivyoongelea kuhusiana kujirusha, umenikumbusha kitu. Literally this week, this is funny though. Na sio kwamba I have any suicidal thoughts. Nilikuwa nipo kwenye balcony ya where I work. Nikawa naangalia chini. Afu the thought ikaja kwamba yani hapa hivi kuna mtu anataka kujirusha kuend maisha yake. For me it was more like life is too sweet for me to do this. For some people anaona akifika kwenye ile situation Haoni tena reason ya kuishi. Yani kwake yeye anaweza kaona bana, maybe this is the best solution. I'm going through a lot right now. I might as well just end it.
Absolutely.
Unajua?
Absolutely.
So I want to know from Nyarubanga na Nyasaboy, as what Eric alichosema kwamba kuna watu wanaojiua kama hivyo kwa sababu ya mahusiano na vitu kama hivyo. Nyarubanga umesema ni propaganda, Nyasaboy umesema ni teknolojia. What do you have to say kwenye
Mimi kama Nyasaboy, kwa hiyo what I always think, someone has to, kwa example aliyosema Mr. Eric Alex, I always believe kwamba at some point in your life you have to experience a heartbreak. Heartbreak builds character. How you handle it ni tofauti, but I think watu wanahitaji kujua kwamba that at some point in your life lazima you have to experience something one way or another, huwezi kucontrol. You have to ask for most probably watu waliokuzidi umri wakusaidie, wakupe ushauri. Ndio maana nahisi mtu ambaye anapitia kitu kama hicho ni haja consult wazee ambao wamemzidi umri.
Naomba nikuulize swali. Umesema kwamba at some point everyone lazima apitie heartbreak, si ndio?
Ndio.
Wewe umeshawahi kupitia?
Ndio, nimeshapitia.
How did you handle it?
I guess I'm different. Mimi wanasema it's easier to handle kama ulivyosema heartbreak. Ukiwa na marafiki zako wakikutania ndani ya miezi 5, mwezi wa sita utakuwa ushazoea. Hata wakikutania it won't make a difference, ushazoea. It's like it depends to people. Mimi kama heartbreak ukipitia, watu watakutania, baada ya muda mfupi utaona ndo maisha yanavyoenda, hamna kitu kipya chini ya jua.
Okay. Naomba kwanza tuhamie kwenye Rubanga, then I'll get back to you.
Kwa upande wangu mi nilivyolelewa it's different, huh? Kiupande wangu nilivyopitia ni zaidi ya heartbreak, okay? So kwa nilivyolelewa, no, sio kwamba hivyo, lakini naongelea maisha ya Mwafrika yoyote, okay?
Wacha. Yeah.
Kwa vitu ambavyo nilivyopitia mimi, sidhani kama heartbreak itanitoa kwenye system kwamba nijiue, okay? Sababu kuna vitu vingi ambavyo ukiwa kama let's say mwanafunzi au Mwafrika, okay? Sio kila kitu familia yako inaweza kukuprovide, okay? Ungesema mimi niwe na maamuzi ya kujiua kila nikiona vitu haviendi sawa, nadhani ningekuwa nishajiua long time ago, okay? Lakini kiupande wangu naona kwamba kwa maisha mimi niliyopitia yamenijenga kwamba heartbreak is nothing, okay? Heartbreak ni kitu ya kawaida sana, kwamba haiwezi ikasababisha mimi niende kujirusha, okay? Niende kujirusha nijiue.
So you think shida sio mental health, ni malezi?
Ehe. For me what I think more than maybe let's say more than 85% ya Watanzania wamelelewa kama mimi. Ni wachache sana ambao hawajui maana ya heartbreak, okay? Yaani kwamba hawajawahi pitia heartbreak, kwamba heartbreak itakuwa kubwa kuliko walilopitia maishani mwao, okay? Lakini kwa upande wangu mimi naona ndo hivyo. So naona kwamba more than is it 15% iliyobakia more than 15%, yani ni wachache kuja kuona kwamba heartbreak is something big than maisha waliyopitia.
Naomba tupe mfano wa maisha labda uliyopitia, labda ili tuwe kwenye page moja, huo ugumu unaongelea.
Sasa hapo tungeenda labda kwa mfano kwamba mtu alio
Sio lazima wewe, unaweza kutumia tu mfano wowote ambao you want to reference unachokielezea.
Maisha yangu ya kawaida sio nimezoea kupata kila kitu ninachopata. Okay? Kuna kitu unakiomba hupati. So is it meaning kwamba labda nimeomba kitu fulani sijapata? Is it bringing kwamba lazima nijiue? If you understand what I mean.
Maybe let's attack this core issue. Eh?
Yeah.
What makes people react differently? Kwa nini mmoja anaweza kureact positively, mwingine akaishia kwenye extent ya kupoteza maisha yake? What draws that distinction?
Difference.
Good question, eh? Mi kiupande wangu naona ni malezi.
Mi kwa nilivyolelewa kwamba there's nothing you can do and that's the reality, okay? Kwamba yani hamna kitu unaweza ukafanya kikabadilisha the consequence, okay?
Okay, embu let's hear wengine pia.
Yeah.
I think there are quite a number of instances or situations which can put someone into mental health. So, example of mental health may be anxiety, depression, PTSD. Those are kind of example of mental health. And mental health as itself, it's when you face a situation which affects the way you feel, the way you act, and the way you do certain things. It doesn't have to end in suicide. It can be isolation. It can be difficulty in doing ordinary tasks which you do normally. It can be addictions. It can be any of that. It doesn't have to be just suicide to be mental health. Eric asked the difference between how different people react to certain situations leading to mental health. For me, what I think, endurance is something which differentiates people. So there are certain people who are stress tolerant. They can work under stress, a lot of stress. They can have financial hardship, maybe relationship issues, but they can manage. And there are some people who have low stress tolerant.
Endurance kwa Kiswahili ni uvumilivu, si ndio?
Mm.
Kuna mtu ambaye anataka kuongeza chochote?
I think moderator, kitu ulichokuwa unaongea kuhusu kwamba ulikuwa umesimama mbele ya building ukataka ukasema kuna mtu anaweza akajirusha hapa.
Yeah.
That is called call of the void. There are some people who actually experience that when they feel kwamba kuna vitu haviendi sawa. They do feel that, and that's a term, call of the void, kwamba mtu anaambiwaje, ruka tu, vitu haviendi sawa, we ruka.
Vile vimalaika vya huko vishetani.
Achana, sikiliza, tuachane na katuni za hapa na pale za Cartoon Network, lakini kuna watu kule wanaambiwaje, akili inawaambia, because I don't think kwamba kuna vitu vingine sijui, of course all of us are religious, lakini the mind is a very funny thing to actually talk about.
Yeah.
It's a very broad thing to talk about. Lakini call of the void is real, na wale watu wanakuga wanaambiwa sawa. Usizani kwamba mtu mpaka afike anapofika kwamba ametoka chini, ameachwa, kwamba unajua kwenye kuachwa wengi wetu hapa kwamba kuna maisha baada ya hapo, lakini kuna mtu anasema kwamba ameachwa na mtu ambaye alikuwa ameshafikiria kwamba I have a future with, ameshaweka kichwani kwake kwamba nishafikiria miaka 10 baadaye kwamba I think we're going to have babies, nimeshaandika majina kichwani, sijasema ni mimi, lakini sawa, kwamba siku moja unatumiwa tu message, kaka, naomba uendelee na maisha yako. Call of the void is real. Unaenda kwenye building, anasema it's a bluff at first, but the thing is your mind will push you to get there, but when you get there, your mind actually pushes through. And the thing is, kuna watu wamesoma sayansi hapa za, hamna doctor, lakini kuna watu kwamba wanasema kwamba how the brain is, hata ukijaribu kujiua itakuzima kwanza kabla haijajiua. Sio?
Kwamba you paralyze.
Can someone prove? Yeah, no, you faint first. Kwamba utaendelea kupumua lakini kwamba huwezi kujiua. Yaani ukiamua kujiua kwamba ile I do not want to breathe, kwamba your brain will think kwamba it has to shut itself off before gets there, you know. So I mean kwamba your brain hata kufikiria kwamba hapa tulipofika sio. I mean it's possible kwamba it's a problem. Na Nyarubanga kule amesema pia kwamba alipitia heartbreak na kwamba of course I mean a lot of things it does not actually need to go, iwe kwamba haupati vitu nyumbani au sijui kwamba kuna vitu ambavyo unataka wewe kwamba hupati kwenye maisha au nini. I mean kuna watu wanapitia shida sana na hivi vitu tunaona sana, lakini a lot of things I think if you are outside of it unaona kwamba vinachekesha.
You do think kwamba wewe kwako vinachekesha kwamba kwa nini mtu afanye vile, lakini if you experience it in like first hand, these things are real and these things are actually scary. Watu wanajiua sana. Nilikuwa naongea na Edu hapa katikati, nikasema kuna mtu amejiua Arusha, kavaa gauni la demu wake ambaye anasoma UDSM, amemwacha kwenye simu, akawa anacheka. Lakini think about kwamba yeye labda ametoa sacrifice gani mpaka mtu amefika kule. Lakini sisi tunachoona ni kwamba I think this guy wasted his life. I think this guy wasted his life, kwamba ameamua tu afanye hivi, he wasted his life. Let's think about that.
On what you said, so nimemuuliza ChatGPT, amesema based on research, the brain does not simply shut off or stop functioning before suicidal attempts. Rather, it experiences extreme dysfunction, specifically in areas governing decision making, emotional regulation, and cognitive control.
Moderator, nimekuambia kabla mtu hajajiua au kama mtu akiamua kwamba afunge nani kwamba anataka kujizimisha hapa na hapa. Haya ndo mambo ambayo unasema kwamba utanisikiza basi moderator.
Sijasema kwamba you've lied.
Naomba niulize kitu. Yes. Sigombani na wewe. Sigombani na wewe wala ChatGPT wala AI.
This actually confirms unachokisema.
Okay. Oh, okay. Ina confirm.
Au kumbe hujaelewa.
Nilikuwa sijasikiza mpaka mwisho. Nilikuwa sijasikiza mpaka mwisho.
Kumbe anyways, nimesema hivi.
Naomba urudie tena. Naomba msikilize, urudie tena kwa watu ambao wanasikiliza.
Rather, it experiences extreme dysfunction, specifically in areas governing decision making, emotional control, and cognitive control. Kwa hiyo it stops functioning well.
Kuna kitu ambacho nadhani Nyarubanga alisema kuhusu mambo ya mapito au endurance, na pia kuna kitu akaongezea kuhusu mambo ya tolerance.
Yeah. I think, yeah.
Sawa, mtu anaweza kuwa na high tolerance kwa nje, tukiwa mtaani tunacheka wote, ila mtu akisharudi ndani kwake anajilaumu, analia, anajiuliza, ana question decisions zake alizofanya kabla, anajaribu kuthink maybe if they did something else things zingeturn out tofauti. Unaona? Na pia mwanzoni naona tuli term hizi mental health issues tulifocus kwenye heartbreak tu.
Yeah. There's more than that.
Mi naona mental health is wider than mambo ya mapenzi.
Yeah.
Naona kuna watu wana issues za financial hardships, kuna issues za fitting in the community.
Death.
Oh yes.
Naona? So like I think kufocus sana na mapenzi ni kama unakuwa biased fulani hivi.
Yeah.
Naona? So I think we should attack the mental health issues from all angles ili kujua, namna gani watu gani wanapitia na how to at least solve it.
From yeah.
And something else, kuna mtu alisema ni mambo ya technology au mambo ya, alisema nini kingine?
Propaganda.
Propaganda. I think ni kwamba mwanzoni hatukuwa na awareness, na hata mwanzoni nilisema kuna issue ya mental health awareness. Mwanzoni zamani watu walikuwa wanaona ni mapito. Bana, mimi nimepitia vitu vingi bana. Sasa unajua hayo mapito ndo trauma zenyewe sasa. Unaona sasa watu wanashindwa ku translate into other words, ila mapito ndo trauma zenyewe. So I think sisi tunavyosema kwamba kuna kitu alitaja, kuna jina alitumia, ila nadhani ni kwamba sisi tumelelewa kuchukulia kama mapito, ila when you come to actually deep it ni mental health issues hizo. Unaona, eh? Tunapitia vitu ambavyo hatuwezi kuongea na watu, tunaona aibu kuviongea mbele za watu wengine, kwa tunavimeza moyoni, vinatutafuna ndani kwa ndani. Mtu ana shida zake za kwenye familia yao, ana magonjwa, unaona, kwa hiyo anaona nikiambia wadau hapa watanionaje, labda ataniangalia kwa jicho tofauti. Unaona, so like anajaribu kulimeza na linamtafuna ndani kwa ndani. So I think it's something we should attack it from all angles ili kuweza kulifikia kiundani zaidi.
And nimependa umeongelea a point ya kufit in, because I think something ambayo wengi tunapitia ni self esteem, tunakosa self esteem, and I think that could be like the leading factor kwenye kupata hizi mental health problems, kwamba unapoanza kujiona wewe tena huna thamani, unajiona kwamba fulani ni bora kuliko mimi, ndo mwanzo wewe kuanza kufikiria negative thoughts on yourself, ukajiharm na vitu kama hivyo. So since watu wa nyuma wametuambia ni propaganda na technology, I think ni bora watuambie pia nao kwa nini wanaona hivyo. Nyarubanga, nianze naye maana na I feel like kuna swali.
Upande wangu, kwa nini nasema kwamba it's a propaganda thing, okay? Kiutanzania zaidi, okay? Let's go deep on it, okay? Kwamba mi ninavyodhani changamoto zangu, how is it zinakuwa kwamba you call it a mental health, okay? Zinakuwa traumas, okay? Huwezi ukaniambia ukaenda katika kama mikoa kama Kigoma, Sumbawanga, they understand that, okay? Yeye anachojua ni kwamba ni changamoto zangu za maisha, who should solve?
Ujue zamani wazazi wetu na kabla ya wazazi wetu hawakuwa na ile elimu ya mental health. Naona issue ya mental health issues inaendelea kukuzwa, watu wanaendelea kuijua, kuifuatilia baada ya siku zinavyozidi kwenda. Zamani hata sasa hivi wazazi wetu, baadhi ya wazazi wetu ukimwambia bana baba I'm going through a depression, anza kuona dogo naongea nini? Unaona?
Naomba hapo hapo mimi nikuulize swali.
Unaona, eh?
You're talking about awareness, okay? So going forward, what's mental health? It's your problem. Who should solve your problem?
I should be. What is the cause of the problem? What's the cause of the problem?
Doesn't matter. Your problem, it can be anything. This is life, okay?
Hapana. Oh, wait, can I ask you? The people who get raped or sexually abused, whose fault is that?
The abuser.
Okay. The abuser is the fault, but who's gonna solve your problem?
The abuser. And how am I to deal with? Sasa unajua ukisema hivyo, the young girls au the defenseless girls au even boys nowadays ambao wanapitia sexual abuse, whose fault is that? The abuser. And yeye kwa fault yake ni nini? Kwani angejiteteaje? Angefanyaje?
Hapo kwanza mi na wewe tu hatukubaliane kitu kimoja. Ina maana tukubaliane kwanza kuna tatizo, okay? Who's gonna solve your problem? Hata kama wewe ndo umekuwa abused au wewe ndo abuser, okay? Who's gonna solve your problem?
I think for this to be fruitful, itabidi we need to go back to the question. Is the mental health problem existent or not?
It is.
It is existent.
So umekataa point yako ya technology.
What you're trying to say is the mental health problem is not existent. So tell us why it's not existent.
Let me answer your question, okay? What I'm trying to say ni kwamba Kiafrika, okay? Kiafrika ni kwamba matatizo yako wewe mwenyewe ndo utayasolve, okay? Doesn't mean nani ameyacause au yametokeaje, okay? You are the cause. I mean, you are to solve, okay? So it doesn't mean who caused it or who did what. You are the one to solve, okay? Kwamba tatizo lako pambana nalo mwenyewe mpaka liwe solved, okay? That's what I'm talking about, kwamba hata zamani leo huwezi ukaniambia ukaenda Kigoma, ukaenda Sumbawanga, ukaenda mikoa kama hiyo, huwezi ukaniambia eti mtu ana tatizo kaenda kajiua sababu mwanamke kamwacha. No, wako watu wanajua, okay.
Watu wanajiua.
Unajua nahisi mi nimekuelewa Nyarubanga.
Sijui kama unanielewa, yaani kwamba naongelea kwamba dunia ya zamani ilikuwa iruhusu iko kitu.
Unachokisema Mental health wewe hapo unakubali mental health problem ili ipo, lakini nahisi unachoshindwa kukubali ni kwamba jinsi watu wanavyodeal na hizo changamoto.
Perfect. That's a different level of discussion.
Si ndivyo?
That's a different level of discussion, but lakini watu wa zamani walikuwa na mental health. Jibu tu moja
Ndio. Kwa sababu unajua changamoto, yani mental health pia ni changamoto.
kwamba halikuwa hakubali. Okay, it's changamoto, lakini watu wa zamani walikuwa wanakubali iko kitu.
Wanakataa kwamba hamna matatizo kama haya.
Okay, swali zuri. Sasa nami naomba sasa hapa tuje na evidence, okay? Kwamba zamani na sasa hivi vipi vifo ni vingi.
Hatuwezi kujua kuhusiana na zamani maana uzuri
I can tell you kwamba zamani watu walikuwa wana solve matatizo yao. Wanajua kabisa hili ni tatizo and I have to solve it. Sio kwamba in such kwamba eti nijiue. That's not the
Can I ask something?
Okay.
Okay. Zamani watu kulikuwa kuna suicide au kulikuwa hamna suicide?
Zilikuwa chache kuliko siku hizi.
Ila zilikuwepo.
Unajua, I wouldn't agree with him saying kwamba zilikuwa chache. Sasa hivi tunajua zipo nyingi kwa sababu ya technology. Zamani wewe utasikia tu jirani yako, jirani yako, jirani yako. Sasa hivi unasikia mpaka za Marekani.
Na mimi nikikataa nikisema kwamba zamani kulikuwa hamna, there's no way you can prove.
That's the thing. Ndio maana tunaongelea sasa hivi.
Kwa hiyo inabidi tukubaliane kwamba kwenye point kwamba zamani
Tusicompare zamani na sasa hivi.
Kusema tusicompare ni kwamba zamani walikuwa hawajakubali hili tatizo na halikuwepo.
Lilikuwepo ila alikuwa termed kama mental health problem.
Mimi na swali hapo mbele la kusolve hilo tatizo, si ndio? Who's gonna solve your problem?
Ni mimi mwenyewe.
Exactly.
But haimaanishi kwamba sina mental health problem.
Unayo, who's gonna solve your problem?
Mimi. Ila lazima nishirikishe watu ambao either wamesha kupitia hicho kitu au wanaweza kuniguide mimi kupata solution.
Alafu atakuguideje?
Naweza kamjibu.
Naomba ongee Cholo.
So the thing is about Tanzania, watu hawaendi therapy if you formal therapy, as you said, because you have to pay for it. And sometimes people are suffering a lot. They might have combination of different issues, maybe financial issues, maybe they don't have parents. Tayari wako katika hatua ambao tayari wako chini sana, hawezi kuafford kwenda kwa therapy, cha kwanza. Cha pili, sometimes they get informal therapy. They can turn to religion to get some faith and find ways to solve their problem. That's the therapy, but it's just not formalized.
Swali zuri. I mean,
Jibu zuri.
Jibu zuri. Sasa
Subiri, nahisi anataka kuongezea afu tukupe uongee.
Na pia kwa niaba ya watu wote ambao walisoma psychology, naomba msichukulie hichi kitu poa. Watu wana shida, sawa? Huku kukataa shida sio kwamba shida haipo, ni kwamba umekataa shida.
Naomba hapo hapo CK. CK kwenye story check kutambua umeenda therapy. Kwa hiyo naomba at least msaidie Nyarubanga aelewe what happens in a therapy session.
So in a therapy session unaweza kuanza kuulizwa maisha yako ya kawaida, kachana maisha yako ya kawaida, unaweza timetable nini shida kwenye maisha yako au nini unahisi shida. Unaweza kama kuna tendency ambayo sio ya kawaida ambayo umeona labda umeiweka, ambao unasema labda kuna kitu fulani ambacho unaona kwamba siku hizi nimezidi ambacho hakiwa cha kawaida. Wengi wenu, siwezi kutaja mtu, I respect each and every one of you. Mna substitute pombe kwamba it's fun. It is not fun. You are putting alcohol as a substitute of something. There is something wrong. Inabidi muongelee. Kuna watu pia wanaongelea, wanasema kwamba wanatumia mihadarati, lakini mihadarati inaongea, kuna watu wanatumia unga wa ugali na vitu vingine. Kuna rafiki zangu nao wajua ambao walikuwa wanatumia heroin and cocaine and everything else because they used it as a means of kwamba they're filling the void for something. It's not kwamba it's fun. It's not kwamba they used it like kwamba entertainment means. No, I think okay, some people are actually drinking alcohol because it's fun. It's fun for them. Lakini kuna watu wengine ambao wanatumia vitu ambavyo sio as a means to cope because there's a lot of things that are not going wrong. And the thing is, these drugs and everything else, they give you a temporary means of satisfaction. Inajaza adrenaline to your brain kwamba like, you know what, everything will be okay by the end of the day. Lakini unaporudi chini unajua kabisa kwamba it's worse than it was.
First of all, kama Nyaru, somehow I can support him on some point. It's because he's saying mostly about social media. People back in the days never saw all these things, so they won't blame it on mental issues. Like he said, your dad atashangaa, oh, dogo vipi? Because he was not dealing with that. It was not in their mind to think mental issue. Social media is the one making everything happen. Now people are like, oh, I'm this way. Oh, I'm mentally, I'm depressed. But you're basically not, you know? The thing is, if you have an issue, it's you can handle it yourself. That's why some other people cannot take a heartbreak easily. People can actually take a heartbreak perfectly well. Everyone. But I can see most of the people, I think maybe for me, I see most people who kill themselves is because of relationships. It's not mostly money, because if you have money, of course, but basically it's heartbreaks. For me, I have friends who have killed themselves because of that way.
Relationship.
Yeah, relationship. Most men die because of that.
Very few people die because of not relationship or anything. But I feel like mostly if we talk about men, it's relationships. Most of the people just die, kill themselves because of relationships.
So would you say that sasa hivi there's no mental health problems, but social media exaggerates it au like what's the point?
It doesn't, I'm not saying that, but I'm just saying mostly it's too much. So everyone will see things. Oh, this person died because of this. Maybe I'm also depressed. But you're not. You just have to fix your mindset. That's the thing. That's why most people back in the days, as he said, they never had these issues. They could deal with it perfectly well. You will not see someone older wa zamani hapo umesikia amejiua kwa sababu ya nini. Oh, it's right now. Though mostly it's happening. Even young kids. What are you doing? You're still young. People die. You're still young. What are you thinking of?
Yeah.
Yeah. Bado wewe mdogo tu ushajiua. You're not even bado hujaanza kazi and everything. You get it? It's crazy.
I wish we had someone from the 90s or 80s atupe perspective from back then.
Wiki ijayo.
Mwezi mmoja uliopita, si wote tulienda, baadhi ya watu hapa tulienda orphanage, tukatembelea watoto yatima na tukapata kusikiliza story baadhi ya watoto walizopitia, na naamini wote hapa tukikaa tukikumbuka zile story, tunaamini wale watoto wamepitia matatizo ambayo ya can be ambayo yanaweza kawa termed kama mental health. Na hapa tumekuwa tukidiscuss sana kwamba heartbreaks and what, but there's more to that, kwa sababu there is a compounding effect kwenye matatizo ya watu. Unakuta mtu ana tatizo la hana wazazi, anakuwa abused, hana hela, haoni njia kutoka katika hiyo sehemu alipo, hana mtu wa kumshauri. Unakuta hata ndugu hajui ndugu zao nani, toka akiwa mdogo ametelekezwa, kwa anapata shida kutoka katika ile sehemu aliyokuwepo. Ndiyo, ni wajibu wake kutoka, hatukatai hilo, lakini hajui aanze wapi.
Lakini hajui.
Kwao anapata stress, anapata depression. Na kwa mtu ambaye maisha yako ni mazuri na una matatizo kama hayo, hauna asilimia kati ya hayo matatizo niliyosema, una tatizo labda moja au havija compound, yani unaweza ukachukulia for granted wakati watu wengine wanapitia hali ngumu sana kimaisha.
Havija compound bado.
Kwa hiyo unaweza ukachukulia for granted, labda huyu bana inabidi akomae kidogo, huyu bana amzembe anatakiwa afanye kazi, labda mtu mwingine unaweza ukasema hivyo, ukamuona ukaona singefanya hichi na hichi, lakini tayari you are in that position which we should be grateful of, kwa sababu tuko katika position nzuri compared to the rest of the population. Maana Tanzania ni nchi maskini, na kama uko hapa uko katika better position, naamini hilo.
But I do think kwamba John anachoongelea is true, but I do think it's subjective because the thing is it's a very good example, it's a very good thing kwamba kuangalia ndani, lakini kila mtu ana mentality tofauti. Ndio maana kuna kitu inabidi ujiulize kwamba kwa nini mtu fulani ambaye kwao kuna kila kitu, lakini kwa nini amechukua uamuzi huo? It's mentality. Kwamba yeye alikuwa na mentality nyingine, yeye kuna fikra alizokuwa nazo ni tofauti. Sawa. Kuna mtu anaweza kanyimwa kitu kimoja, sawa, lakini hicho kitu kimoja kwake it's everything else.
Kina thamani kuliko.
Yani he would rather lose everything else, lakini hicho kitu. Sawa. We have to ask ourselves kwamba it's not a point ya kujiuliza, lakini I always ask myself the same question kwamba kwa nini mtu fulani aliamua achukue uamuzi huu before kwamba everything, kwamba utakuta watu wamecheka. Unajua ni Watanzania, of course they take this thing like lightly, kwamba of course wewe umesoma, wewe mmesoma kizungu, nyinyi mmesoma English medium, mmesoma nini, kwamba mental health is not that important to you guys. Mental health is important to you guys, lakini sisi ni maisha. Kwamba hata mtu kujinyonga si nini, amechukua anasema kwamba amechukua uamuzi mgumu. Ule sio uamuzi mgumu. It's one thing kuchukua uamuzi mgumu, lakini ule sio uamuzi mgumu ambao watu wanachukulia kwamba huu ni uamuzi mgumu. Lakini I do think kwamba mental health education should be pushed more Isukume kwamba kila mtu ajifunze. Isionekane kwamba ni kitu cha kizungu, isionekane kwamba ni watu fulani kwamba international au ni watu fulani wamesoma English medium ndo wanapitia, wakipitia magumu kidogo. A lot of us kwamba I cannot say, siwezi nikasema mimi, lakini najua wazazi wanakuwa wana pressure. They do kwamba they do expect a lot. Zile hela ambazo wana invest sio mchezo. Sio kama ana invest ili uje kwa ndaro, lakini I do not mean like in a bad way. So a lot is expected. So and you go to school, go to everything you go to with that expectation in your head.
Yeah, pressure.
Kuna wale ambao tumesoma ndio pale tuliposoma, sitaki kutaja, lakini kuna zile Parents Day. Of course kuna watu ambao they were positive to them, lakini kuna watu they were negative. Kwamba kuna mtu unaona baada ya Parents Day amebadilika, lakini of course it's cool, hata watampush hivi, lakini kuna mtu unaona kabisa kwamba this did not go how he expected. But the thing is, I think kwamba education ya hivyo vitu itakuwa inasaidia sana in the long run. Sisi pia tutakuwa tuna watoto, sisi pia na nini, lakini inabidi pia tujue kwamba jinsi ya kudeal na hivi vitu kwamba isi affect, kwamba inaweza isi ku affect wewe unavyotarajia kwa sababu una mentality fulani. Kuna watu wana mentality ngumu kwamba bana liwalo na liwe. Unaona? Kuna watu wa hivyo kwamba okay, I did not get this but you know what, I'll do whatever happens. Lakini kuna mtoto wako pia unavyomlea hata kuwa na mentality hiyo. So I think education should be pushed more.
Umeongelea point nzuri sana kwamba sometimes unaweza ukamwona mtu ana kila kitu but uhalisia ni kwamba hujui pressure no anayohold behind. Endurance. John ameongelea kuhusiana na endurance, kutofautiana kwa endurance kwa sababu mmoja anaweza akajiua na tatizo ambalo mwingine anaweza asilione ni tatizo. Eric, do you agree with that?
Oh yeah, I do agree with that. And I think just to add another block to that ni kwamba wakati tunafikiria haya mambo ya mental health na wakati tunasema endurance ni moja ya namna ambayo tunaweza tukakumbana nayo, we also need to think about hiyo issue ambayo ulisema mwanzoni, does self-worth actually, ile namna unavyojithamini ina mchango gani katika afya yako ya akili? Kwa sababu unaweza ukawa sawa una uwezo mkubwa wa kuvumilia matatizo, lakini haimaanishi hiyo ni namna ya kukumbana nayo matatizo.
Na tatizo, yeah.
Unaweza kuwa na uvumilivu mkubwa, lakini matatizo pia yanazidi pia kuongezeka. So we need to discuss about namba moja, tunatatua vipi matatizo ambayo tunakumbana nayo kwenye swala zima la afya ya akili, na je, namna tunavyojithamini ina mchango gani katika afya yetu ya akili? Kwa sababu mimi nadhani tunaweza tukazungumza, oh, mwingine ni hajalelewa katika namna ambayo anaweza kuvumilia, but John ameleta a very important point. Kuna watu wana cumulative problems, matatizo yaliyosongamana, yani kuna msongo wa matatizo mengi, ameingia kwenye issue ya kuwa na afya ya akili. Sasa ana deal vipi? Kwa sababu hao ndio watu ambao tunatakiwa kuwalenga, hao ndio wanaume ambao tunatakiwa kuwaangalia. Mtu ana shida ya hela, ana shida ya mahusiano, society, jamii haimheshimu, jamii inamdharau, haoni pa kutokea.
Namdharau.
Huyo mtu ambaye yuko sehemu kwenye kona ambayo anahisi ana shida, anatakiwa kutoka vipi kwenye hiyo kona kama mwanaume? And I think mawazo yetu ndio tunaweza tukamsaidia mtu kama huyo ambaye anasikiliza hii podcast.
Mi ningeanza na point ya John. Alisema tumeenda kwa yatima like a few months ago, okay? Firstly, sio kwa maana mbaya lakini kwa maana nzuri tu. Ina maana kama let's say mi na tatizo, sina mzazi, okay? Sina hela, okay? Niko na kina nani? Not in a bad way, but in a good way. Kwamba naanza na nani wa kunifariji? Ni wenzangu walioko kando yangu, okay? So they'll tell me hata mimi mwenyewe sina mzazi. Okay? So that's not a problem. For us it's not a problem. Tunalelewa, there is msaada and stuff. Okay? So personally I think hiyo nimeitoa.
I don't think unaweza ukaitoa kwa sababu moja. Wanaweza kuwa pale kwao ndio wanasoma, wanaona kwamba sisi hatuna wazazi, ila wakienda shule There's a different feeling.
Okay, kuna story lakini
Na kuna mabully kule wanaweza wakatumia hata hiyo negative.
oh, okay, kuna mabully lakini sio as how you're saying, okay? Ni kwamba yani kwamba mi tatizo langu, how will I solve my problem, okay? So
Imagine wewe huna mzazi, inakuuma kwamba mna mzazi afu unaenda shuleni unaambiwa ndio maana huna mzazi wewe.
siko mwenyewe. Personally nitaanza na mtu fulani kwamba niko naye, okay? Hiyo ni sio kwangu mimi tu, lakini kwa kila binadamu kwamba at least I'm not alone, niko na mtu fulani, we have the same problem, okay? So we gonna tackle the same problem the same, if you understand what I mean.
Naomba nikuulize swali. Marafiki zako wewe, most of them naamini unaweza ukasema huyu tunapitia kama hivyo heartbreak wote. Lakini sijui kwako wewe, but I think this is most kwa people, ukijicompare na mtu mwingine sometimes unamuona yule mwingine ni bora zaidi yako kwamba tunapitia heartbreak lakini at least huyu ana each. And I think that is more compared na kusema kwamba ila tunapitia wote lakini mimi afadhali mimi ndo bora zaidi au kwa sababu hivi. Yani it's usually unamuona yule mwingine ndo bora zaidi. Sasa sijui kwa kwamba ukijicompare na marafiki zako, mnaweza mkawa mnapitia tatizo lakini you still feel like wewe ndo upo kwenye disadvantage zaidi compared na yeye. Do you feel that way? Kwanza tuanzie hapo.
Okay, I feel that way, but kwa example aliyotoa John, I'm trying to lean on it, okay?
No, we're just, the thing is that's hiyo ni example of a wider thing. Ndio maana nikaamua kuleta pia hii ili tuiongelee katika ujumla wake.
Sasa nitarudi kwa kwamba nimelelewaje, okay? Nimelelewa kwamba tatizo linzidi nijiue. Doesn't make sense if you feel what I mean.
Unajua sio kila mtu mwenye mental health problem anajua.
Ndio iko kitu ninachokiongelea kwamba nazungukwa na watu gani ambao watu hao watanisolvia tatizo langu nililonalo. Sio kama unanielewa. Yaani kwamba nimezungukwa na watu gani, okay? Watu niliozungukwa nao nikiangalia, sio kama zamani kulikuwa hamna mental health. Ilikuwepo, lakini wazee wa zamani walikuwa wanaongea na marafiki zao, wazee waliowazidi umri, umeelewa? Wana solve, wanawashauri. They didn't call it up kama mental health. Sio kama unanielewa?
Kwa hiyo you agree.
Haikuwa tatizo. It's okay.
Lakini ilikuwepo.
It's okay, relax.
Kwa hiyo unakubaliana na therapy.
Ehe, umeelewa kwamba walikuwa wanawauliza without causing it kwamba kuwa tatizo, kwamba inabidi nijiue kwa sababu ni kitu fulani.
Sio kujiua.
No. It's okay. Sio kujiua, lakini it's not something kwamba it's very big kwamba it will cause my life.
Unajua kuna wengine wanapata mental health wana resort kwenye ulevi wa kupindukia. Mi na mfano mtu ambaye alikuwa very wealthy. Okay, kinachosemekana ni kwamba mzazi wake alifariki, lakini huenda kuna vitu vingine vikubwa zaidi, maana bado yupo hai na hamna mtu anajua story. Alifika hatua ya kunywa pombe mpaka kujinyea.
Uf.
Just imagine mtu ambaye anaheshimika tayari ana hela zake ameresort kwenye kitu kama hicho.
Ndio.
That's what I'm saying kwamba sio lazima mtu ajiue.
Alitatua tatizo lake, mimi ndo swali langu la mwisho.
Hatujui sasa, ndio maana sasa hivi ni mlevi wa kupindukia.
Okay. Sasa mi kiupande wangu najua mi upande ninaotetea ni kwamba the old people walikuwa wana solve matatizo yao. Doesn't matter how you'll solve it, but nitatafuta solution ya tatizo langu. Doesn't mean kwamba nitashindwa kusolve tatizo langu. Sio kama unanielewa? Yaani kwamba we akilini mwako kikiwa kwamba tatizo langu sio kubwa kiasi hiko kwamba nitashindwa kulisolve, kwamba mpaka eti I'll kill myself. If you feel what I mean? Kwamba they'll solve the problem to the end. Okay? Kwamba wakishalisolve it's the end of the depression. They didn't acknowledge depression. Sio kama unanielewa?
Unajua
Mimi ninachosema ni kwamba if you acknowledge what depression is, that's when the beginning of the problem. Okay? Not in a bad way but in a good way.
unaamini kwamba kuna kitu kinaitwa trauma?
Trauma zipo lakini ukizikubali trauma zinakuja. Okay?
No. So let me ask you something.
Watu wa zamani walikuwa wana trauma.
Nyaru, let me ask you something.
Okay, yeah.
So if we don't acknowledge problems, tusipokubali matatizo, maana yake hayo matatizo hayapo.
Yapo, lakini kuna solution ya matatizo yako. Mimi ndo ninachokiongea.
Lakini jamani, haya mambo si tumejifunza.
Ndio.
The only way to find a solution to a problem is to know the problem first.
You have a problem.
Kujua tatizo ni nini.
Ndio.
Sawa.
Sasa
Unapitia changamoto ya depression. Hutaki kukubali depression ndo tatizo. Utaisolve vipi?
okay. Mi tunapopishana mi na wewe sio kwamba sikubaliani na tatizo. Nakubali nina tatizo, lakini kuna solution na tatizo langu ambalo ninalo mimi, and I'll find a way there is a solution.
Kwani okay.
Okay? Ndio.
Kuna mtu hapa anasema kwamba matatizo ya mental health hatuna solution yake, hatuna sisi.
Sasa mimi ninapopingana nyense mmoja kwamba matatizo, I mean how could solve my problems sina mimi mpaka nijiue.
Unajua
See?
Sa that's the gap.
That's the gap. Yani kwamba mi na wewe, mi siwezi solve tatizo langu eti mpaka wewe uje unipe therapy.
That's the gap ambayo ipo kati yetu sisi na wewe.
No, that's not real.
sasa it's funny.
Tatizo langu nalo mimi na nitasolve mwenyewe, na kwamba nikilisolve ndo tatizo langu.
Unasikia?
There's no mental health and problem and therapy and stuff.
Can I speak on that?
It's funny kwamba umesema kuhusiana na therapy kwa sababu mwanzoni ulisema wazee wa zamani walikuwa wanaomba ushauri. That is therapy as well.
It's therapy, but it's not in a way kwamba eti I have to go pay someone for therapy. Yani acknowledging the problem kwamba it's very simple bwana. Dunia sasa hivi tunafanya tatizo halisi kuwa tatizo kubwa zaidi. Unaelewa? Yani acknowledging the problem to be a problem. It's not really a problem. Solve your problem not to be a problem. If you understand what I mean.
Honestly, I don't. Naomba
Solve your problem not to be a problem.
Yeah. Yes.
Was the problem existent in the first place or not?
It is.
Sawa. Do you acknowledge it or do you not acknowledge it?
I do. Who doesn't if it's a problem?
That's exactly the point. To acknowledge that mental health problems exist in order to solve them categorically, yes.
So,
That's what we're trying to say.
labda ni base, wewe ni mwanaume, si ndio?
Of course.
So, kuna changamoto kwenye dunia, si ndio? No, I have to.
Of course, yes, of course.
Si
Changamoto
you have to ask
ndio?
zipo.
formality.
Changamoto si ndipo?
Zipo.
Unategemea hizi changamoto hazitatue nani?
Nitazitatua mwenyewe, lakini kwa kutumia msaada hata watu wengine kupitia vitu kama therapy.
Sijakataa, lakini it doesn't mean kwamba
Lakini mimi, of course I'm the captain to my own ship.
Yes.
Of course matatizo ambayo nayapitia siwezi nikategemea mtu mwingine asolve, nitasolve mwenyewe, lakini kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu na nini, ategemea na imani yako nini, but your problems are yours to solve. That's the concept, yes.
Sijakataa. Lakini it doesn't mean kwamba eti my problems have to make other things else not move mpaka ni solve tatizo langu. You understand? Kwamba nitahitaji msaada zaidi or I'll kill myself. If you understand what I mean. Kwamba ni
No, what we're trying to say is kufika level ya kufanya ya commit suicide, kufika level ya kujiua, sisi wenyewe tunaamini ni tatizo. You understand? We believe that's a problem, but what we're supposed to discuss on really is kilichompusha mtu kwenda kujiua, was it caused by a mental health issue? And kama it was caused by a mental health issue, how should men go around solving their problem, their mental health problems? How should men go around that whole concept of solving that mental health problem? Kwa sababu kujiua of course ni tatizo. Kufika level kujiua, that's something that I think all of us don't support. Lakini sasa what was supposed to be, I think Nyaru trying to oppose exactly is, sasa kama mtu amejiua kwa sababu ya tatizo la afya ya akili, tunamsaidia vipi huyo mtu kutokufika hiyo level ya kujiua? Of course we are not speaking from an expert point of view.
Yeah.
Ni just personal experiences, personal understanding ambao you think helped you not to reach that level of nani. Yeah.
Sasa mi kiupande wangu napinga kidogo. Kwa nini?
Subiri, naomba kabla hujaongea, naomba Mike aongee. Amekuwa akitafuta this moment for a while now.
First of all, let me tell you, I want to ask you a question.
Tuambie. Who exactly?
What's the reason, and everyone, what's the reason of people having mental issues?
Okay.
For me, I'm going to say humans is the reason for all that. So no matter what we're talking about, humans are the one who put that. Okay? Jinsi ya umelelewa and the way unalelewa na mtu, let's say kama you're from a rich family, let's say, alafu, like you said, you don't find yourself worth it. Someone anakufanya usijisikie kama you're worth it. Yeah, that person has more than you, but they'll make it, they'll make you feel it. So it means ni malezi. Huyu amelelewa Different way. There are some other rich people ambayo hawana dharau. Most people, I think, wanadharau and then they make people feel like they're nothing. So they start thinking. So basically, it's humans. Nothing else is bad. Humans are the one who cause mental issues, to be honest.
What do you think we need to do in order to actually deal with something like that?
It's very hard to actually deal with that because not everyone is a good person in life. No one wants to see some people succeed. Very few people will want to see you succeed. And if we get people like that, I don't think there will be mental issues.
Changanya na Kiswahili jamani.
Eh? Sidhani kama yani sidhani kama kutakuwa na mambo ya mental issues. Kwa sababu dunia hii sasa hivi not everyone is good. Unajua sio kila mtu yuko vizuri, lakini tukipata watu ambao ni wazuri, wana ile roho, sidhani kama kila mtu angekuwa anajisikia kujiua. Ingekuwa someone is understanding, I don't think. But for me, mental issue is humans. Sisi wenyewe ndio tunaweza kufanya kila mtu awe hivyo. But if you treat someone nice perfectly well, sidhani kama hiyo inatokea. Ndio maana tunatakiwa tuanze tukiwa wadogo. Ukishalelewa vizuri, kama unavyosema nani, Hedu alipata heartbreak, mbona kina nani walikuwa na nani wanamtania and everything. So kama unamsema, lakini he knows that those are your real friends. They're gonna joke around and you forget about it. You know, they'll make you feel good. It's because pia wamelelewa and they appreciate you at some point. So wengine ambao watakusema ile kweli, but you know it's a jokes. You know ile matani matani tu ile, you don't take it serious. Some other people do. Lakini it's all about malezi.
So I want to point to Mike that it's not always about humans. There are cases, I mean, I'll give an example, but it's not a Tanzanian example. There is a concept called assisted suicide. This is when a person agrees to perform a suicide and it's medically approved. So most of this happen when someone is sick, someone is in a vegetative state. So when you think in that way, we cannot say that there's human contribution for someone to make such decision. Kwa sababu mtu alikuwa anaumwa, umeona, ameumwa, amekaa kitandani muda mrefu, hawezi kufanya chochote. Umeona, yeye mwenyewe akaona heri nimalize matatizo kwa kufanya assisted suicide.
Mi naomba nirudi kwa Nyaro. Sasa hivi narudi kwa scenario. Mimi, I'm gonna give you a scenario, sawa? Alafu mu nipe solution. Maana umesema kila tatizo kina solution. So mimi tuseme ndo nakuja kukufuata mwanangu. Sema mzee, sisi nyumbani tulikuwa tuko vizuri, tulifika, nilikuwa napelekwa shule nzuri, one of the highest standard schools hapa Tanzania na vitu kama hivyo. All of a sudden mzee wangu akapata kesi, akafungwa mahakamani, tuseme maisha ya state ya nyumbani ikabadilika. Marafiki zangu wakaanza kunitenga. Alafu at the same case mamangu naye akaanza kuumwa. Kwa hiyo mimi ikanibidi niache shule ili nianze kupambana niweze kumtibu mamangu na nilishe wadogo zangu. Ninaendelea kupambana. Sasa the fact kwamba sijamaliza kusoma na marafiki zangu ambao nilikuwa nawategemea wamenitenga, nafanya vibarua hivi vya nafanya kazi asubuhi nile jioni. Mtu kama huyo akija kukufuata, unaweza ukamshauri vipi?
Tukiachana na hapo pia, sawa, kuna rafiki ambaye anafika a point ambaye it's a point of no return, sawa. Kuna watu, oh, okay, amna mtu hapa ambaye anamjua, si it's not Carlton. Yule mwingine, I think Mike unamjua. Alikuwa amefika ndio a point of no return, kwamba because of things that were going wrong in his life, akaona kwamba I gave up, kwamba pombe is everything, pombe is my life, sawa. And I'm just saying this not in a way kwamba mzani kwamba it's a joke or nini, kwamba ilifika point kwamba anapigana na baba yake, sawa. Lakini huwezi mtu kama wewe ukasema tu kwamba it's kwamba you'll figure things out. No, you understand, yeah?
Kwamba yule alivyofika kwamba ile point, sawa, ameona kwamba everything else, and that guy was very smart, kwamba everything else did not work out, akaona kwamba this thing will make me nini, will actually help me, unaelewa kwamba mimi kulewa kila siku, it's not Monday, it's not Wednesday, it's not Friday, it's not the weekend, you understand? Yeah. So huyu mtu kama huyo anasaidikaje? Sasa naona bora achukue maamuzi ya kujiua, kwamba anaona kwamba kwa wazazi wake anakuwa mzigo, kwa society anakuwa mzigo, sawa. Anaona achukue maamuzi hayo, na kwa marafiki zake anaona kwamba rafiki mnavyojaribu kumsaidia juu kwa juu kwamba yani hamsaidii zaidi, mnampa maneno ya encouragement kwamba things are going to be okay, but are things going to be okay by the end of the day? Yule mtu kwamba vitu vikiwa vinaenda ndivyo sivyo, you're not the one to judge, you're not the one to plan, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yeye anaona kinachobaki ni kuchukua maamuzi ambayo wewe unaona kwamba wewe kwako ni magumu na kwa mtu mwingine haeleweki.
Mi kiupande wangu ni kujibu labda swali Carlton.
Naam.
Ulikuwa unaniambia kwamba matatizo yako kama yalivyotokea na wazazi wako na stuff like that, okay? Mi cha kwanza cha kujibu kwamba no else is gonna solve your problem.
Ni kweli.
You're the one to solve your problem.
Ni kweli.
Okay? Kwa wewe ndo inabidi utatue hiyo changamoto. No one is gonna solve your problem. That's the first thing you should know. Okay? If you know that, that means you're gonna find the solution of your problem. Ufanye kazi, sijui ufanye vibarua or what, but you have to solve the problem. No one is gonna come from outside and tell you labda I'll give you this amount of money, okay? Hamna mtu atatokea hiyo sehemu na kusema kwamba nitakupa kiasi fulani and I solve your problem. No. It's you utachukua majukumu na kusolve tatizo lako. If you know about that, it's enough for you not to make other decisions.
Naomba nikuulize swali.
Ndio.
Ulishawahi kufanya kilimo, si ndio?
Ndio.
Kwa nini uliacha?
Okay. Sasa mi kuacha kilimo ilikuwa ni sababu zangu personal ambazo niliona labda hazito ni satisfy for long term.
Unaona sasa, that's what I'm saying. Kukata tamaa. Sio kwamba mtu ana resort moja kwa moja bana anajiua. Unaweza kukuta mtu ana push kweli. Ana push kweli, ila sana zile bill nazo zinazidi kucompile. Kila siku changamoto inazidi kuongezeka. Mwisho wa siku naye anaona ya nini yote haya? Kama ulivyoacha kilimo, naye anaona bana nimalize hizi stress au ninywe pombe ili nisifikirie. This if that makes sense.
Sasa mi sikuacha kilimo ili nisifanye kitu kingine. I had another plan kwamba nisipofanya hivi nitafanya hivi.
Sasa ndio maana nimekuambia kwamba that's just an example, wewe una option nyingine.
Ndio.
Hapa tunaongelea sasa maisha in general kwamba it's the same way kwenye kukata tamaa. Mtu anajaribu, mwisho wa siku haoni tena solution. Kila kitu anachokifanya naona kama hakiniletei matokeo ambayo yana solve matatizo yangu. Mwisho wa siku sasa ndo anakuta na resort kwenye kunywa pombe, kwenye kujiua na vitu vingine vya namna hiyo.
Okay, so mi personally navyodhani kwamba ni kwamba I have to solve my problem.
Exactly.
Doesn't mean kwamba nisipofanya hivi nitafanya hivi alafu ni solve problem. Yani I look for the options which I'll solve my problem.
Hata kujiua kwake yeye ndo solution ya kusolve problem yake.
Hapana, that's not the solution.
Kwake yeye
For my personal reasons, okay? Kwamba ni mimi ninavyofikiria kwamba nitaacha watu ambao watakuwa wananitegemea alafu nitajiua and how.
Ndio ufikirie vitu kama hivyo. Naomba John aongee kwanza.
I think kitu ambacho Mike na Carlton mko kibishana, kitu ambacho Mike amekuwa akipoint out a lot of times ni about responsibility on your problems. I think we all agree everyone should be responsible to their problems. We don't dispute on that.
Ni kweli.
We don't dispute at all on that. And we know that whatever happens to you, it's you, you're the captain of the ship, as Eric said. Lakini kitu ambacho tunapinga au tunataka uelewe pia na wewe ni kwamba changamoto ya mental health ina exist. Hata kama ukiwa na tatizo leo, Ukasolve after 5 years. There's a period in your life between those 5 years you had that problem, mental health problem. Maybe you had anxiety, maybe you had depression and you're trying to figure out something, lakini ulikuwa katika hiyo hali na mawazo, msukumano wa mawazo sana, ulikuwa katika hali ambayo ni tatizo la kiafya. Ila na ulitoa reference kwa nini zamani sijui watu walikuwa acknowledge, kwa sababu awareness kulikuwa hamna hizo terms mental health, depression, hivyo vitu na hivyo, hizo terms zinatumika, lakini situation walizopitia watu pia wamepitia sasa hivi. Situation ni similar, lakini tu kulikuwa hamna categorization ya kusema hii ni mental health, hii ni nini, hii ni nini. Na kingine ulikuwa unasema kuhusu kujiua. Sisi sio kwamba tunasema mtu ajiue, sisi tunajaribu kuelewa kwa nini mtu amefikia maamuzi ya kujiua kutokana na tatizo la mental health. Hatukatai kila mtu anatakiwa responsible for themselves. Hatusupport mtu kujiua, lakini we are trying to find reasoning behind the decision to that, and it often leads to mental health issues.
Naomba niongezee hapo hapo alipomalizia John. Nyarubanga alichokuwa anaongea, sikupingi na kitu unachoongea, lakini nakupinga pia. Sababu gani? Don't think kwamba watu ambao wanachukua ule uamuzi kwamba they don't know kwamba they are responsible, kwamba wanaacha kwamba wanategemewa, kwamba they're supposed to, they had responsibilities kama John alivyosema. Sawa, they do know. Sawa, lakini anaona kwamba maisha yake pale anapoishi, pale alipofika, hana cha kuongeza, kwamba kuliko awe mzigo mbele, kwa sababu the thing is they do think kwamba inawezekana kwamba mbele anaweza kawa mzigo, lakini yani unajua nini, kila mtu ana jinsi ya kudeal na hichi kitu. Ndio nilichokuwa nasema mwanzo wa kitu. Sawa, as the way Eric said, as the way the moderator said, Mike hapa, Mike Taylor, the way he said, Johnny, sawa. Sisi tunachotaka kwamba umeshakiri kwamba tatizo linaweza likawepo, sawa. Kukiri kwamba tatizo lipo ni kitu kimoja, kutoa education about kwamba tatizo lipo na kwamba how to deal with it is another thing, sawa. Because the society we live in, kwamba they do think kwamba this is a very unajua kwamba mambo ya kimama hayo au nini au we jamani naona mambo ya ajabu, lakini all these people who take this decision ya kufanya hicho kitu, so kwamba anafikiria everything. I do think kwamba those people think about everything kabla hajafanya kile kitu, kwamba ninaacha wazazi wangu nyuma, watafikiria nini, nina responsibilities, I was the one who was supposed to carry, I was the one who was supposed to tutoe hii sehemu tuliopo, kama ndio alikuwa amebaki nyuma, kama alikuwa amebaki nini, sawa. Hivyo vitu wanafikiria. And I'm not talking about kwamba mtu kujiua. Kuna watu ambao ndio wanaishi na hivi vitu, tuongelee hao pia. Kuna watu ambao wanaishi navyo kila siku, kwamba how are we supposed to help them? Kwa nini tunaongelea, okay, we are supposed to talk about people ambao ndio they choose to end their life, lakini kuna watu ambao wanaishi nao kila siku, ni rafiki zetu ambao lakini wanaamua wachukue kwenye maamuzi ya pombe, wanaamua wachukue maamuzi ya kitu kingine. Lakini the thing is, wewe kukataa ni kwamba yani kwamba generally unaturudisha kama society nyuma. Una kwamba kukataa ile tatizo ni kwamba unaturudisha nyuma. Hivi vitu ni vipo. Ukiwa unaturudisha nyuma, unafanya kwamba vile vitu vingine kwamba viendelee kuendelea kuwa tatizo baadaye. Kwa sababu kama mtu amelelewa kwamba na mzazi ambaye anasema hicho kitu hakipo, na wewe ukiwa unalelewa kama unasema hicho kitu hakipo, yule mtoto wako atalelewaje? Si vile vile. Kukubali kwamba hicho kitu kipo na kukifanyia kazi, una prevent vitu vingine baadaye. Sasa hivi watu wanalelewa kuendana na technology inavyoenda. Technology is rising fast. So kuweka msingi kwamba hivi vitu vipo, naomba kwamba ukiwa na shida, una chochote, ongea na mimi.
Kwamba mzazi kwamba ukiwa mkali ukisema kwamba sijui nini, hivyo vitu vya ajabu, kwamba hivyo vitu havikuwepo muda wetu. That does not help. That's just another problem. That's just another problem brewing. Sawa, hatutaki kwamba tulee society ya watu ambao watakuja kujinyonga na kujiua baadaye. Tunataka kulea society ambayo it will develop and advance.
Naomba tutoke hapo. Au Nyarubanga unataka kumalizia?
Nataka kumalizia. Kwa nini? Kwa sababu mi sijakataa kwamba matatizo hayapo. Napokataa ni kwamba unapokubali tatizo lipo, lazima kuwe na solution. Okay? Huwezi ukaniambia huna solution alafu unakubali tatizo lipo. Sasa utategemea nifanyaje? If you understand what I mean. Na maana ukikubali kwamba tatizo lipo and the solution is there, you're gonna solve the problem. Wazee wa zamani sio kwamba kulikuwa hamna matatizo. Wanajua kuna matatizo. I know I'll find someone older or someone wiser than me atani advise kitu ambacho nitafata alafu nitasolve tatizo.
Therapy.
Umeelewa? Which is therapy. Okay, we can call it therapy, lakini sasa hivi mnaifanya kwamba iwe kitu kikubwa kwamba it has no solution, kwamba maybe I may take my life. Okay? Mi ninachobishana na nyie ni kwamba there's no solution.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba zamani watu walikuwa hawajiui.
Walikuwa hawajiui kwa sababu hawakubali kwamba ni kama mnavyoita nyie depression. Okay? Lakini walikuwa in such a way it was depression but the solution was there.
Kwa hiyo unahisi watu wanajiua.
Yaani walikuwa wanajua kwamba na tatizo ambalo lina namna ya kulisolve, okay? Kwa hiyo cha maana mimi I have to find the way how to solve it.
Kwa hiyo watu walikuwa wanajiua au hawajiui kwa sababu ya matatizo kama haya? Jibu ni ndio au hapana.
Matatizo walikuwa okay. Sasa hapo tutabishana kwamba what's depression, okay?
No, and as in it's just yes, walikuwa wanajua, hapana walikuwa hawajui.
Yalikuwa mna matatizo madogo kiasi kwamba wajiue.
Naam?
Yaani alikuwa there were smaller problems for them to kill themselves.
Kwa walikuwa hawajui.
Walikuwa na sasa ukija na takwimu hapa ndo tutaweza kubishana.
Kwa mimi sababu unaongelea watu wa zamani, ndio maana mimi nataka kujua tu walikuwa wanajua au walikuwa hawajui basi.
Okay, walikuwa wajiui kama watu wa sasa hivi.
Okay.
Wait.
Naomba you wanna say something?
I want to say something.
Okay.
Nyaru hapa naongea point at some point kwa sababu ukifikiria kwa nini wazee wa zamani wanaona vijana wa sasa hivi they are weak. It's because wa zamani they never killed themselves that much. Ooh, as he's saying. Wazee wa zamani wanasema why are this, like let's say wanaume wa sasa hivi are weak. Why do they put that? It's because they haven't seen these kind of things happen. Okay, maybe kwa sababu ya social media hawakuona, but I think it's not normal for them kuona hizi vitu inatokea. Ndio maana wanatuona we're weak at some point. Unaona?
Unajua mimi naamini foundation ulionayo wewe is almost the same na community iliyokuzunguka. Na watu wa zamani, kama mimi niko kwenye foundation ya hatuwezi kujiua sio tukubali, na watu waliokuzunguka percent kubwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni very rare kuona mtu ambaye anajiua kipindi hicho. Sasa hivi mzee anaangalia taarifa habari ndo anasikia hizo stats, anamwona yule kijana mzembe huyo. But I believe there's also communities zamani walikuwa wanapitia changamoto kama hizo hizo. But the thing is, labda tu walikuwa hawajui chanzo ni nini mpaka mtu amefikia maamuzi ya kujiua. I think that's the reason. Mimi siwezi kuongelea zamani sana kwa sababu personally sikuwepo na sijawahi kuongea na mtu kuhusiana na depression kipindi hicho, so I honestly don't know. But mi naomba tutoke kwenye hii tuongee on something ambayo at least it brings value.
So Carlton, kabla hujamaliza hapo, mimi naomba ningekuuliza swali.
Naam. Naam. Okay.
Is depression more right now or the old times?
I think right now it's more kwa sababu it's amplified kupitia na social media. Mimi kama mimi ni watu wachache sana nimeshawahi kusikia. Sijawahi kusikia mtu ambaye namjua amejiua kwa sababu ya depression. Ila through social media ndo nazisikia hizo information.
So social media is more making it big than the old times, right?
Si kwa sababu napata statistics from a really huge population as well compared na zamani.
Yes.
That's what I'm saying.
Kwamba so what do you believe?
Kwamba
Do you believe zamani kulikuwa kuna watu wanakufa zaidi hatujui takwimu, au sasa hivi ndo wanajua zaidi tunajua takwimu?
siwezi kusema zamani walikuwa wanajua zaidi au sasa hivi wanajua zaidi, but I'm just saying kwamba naamini pia zamani walikuwa wanajua.
What do you believe?
Watu walikuwa wanajiua zamani na sasa hivi pia watu wanajiua.
What's more?
I cannot put numbers to that then.
I want to ask Mike a question.
Ndio
Sasa hivi kuna mental health issues na kuna awareness campaigns about mental health issues. Unadhani kwamba wanatoa suluhisho au hawatoi suluhisho?
Mi kiupande wangu nisiwe mwongo. I'm standing on the good side, okay? You noticing it is a big problem, yeah? It's a problem already. Kwamba kuna ambao watakuwa wanafikiria kwamba "Ah, nakuaga na mawazo fulani, is it mental health?" Okay? So you putting it awareness of kwamba kuna watu wana mental health. Wengi watakuja kwenye hiyo category while it's a normal problem. Okay? So you make a lot of people make them feel their mental health.
No. My question ni kwamba hizo kampeni ambazo zimeleta hizo terms za mental health na kumekuwa na campaigns na awareness about mental health, right?
Yes.
Na those campaigns, do you think they offer solution to mental health problems or not?
Okay, na mimi nina swali hapo.
Sio kwamba wanataka watu waseme nilikuwa na mental health na mimi nilikuwa na hivi. Ni kwamba wanacho campaign wanatoa suluhisho au hawatoi suluhisho.
Okay. Kama alivyosema, alikuwa anasema kwamba
Wewe umesema shida yako ni suluhisho.
problem has to have a solution.
Solution.
Wao wanaotoa hizi na ni kwamba hawana solution.
Umeshakuwa na kampeni ya mental health yoyote katika mtandao au katika NGOs? Have you ever seen one?
Yeah, I have. Huh?
Okay, and your initial thought about that, do you think they provide an element of a solution?
Sasa okay. Kiupande wangu kwa ninavyodhani, okay? Solution inayotoka ni ndogo sana. Sababu huwezi ukaniambia you guys are finding people who have mental health, okay? Alafu mna solve matatizo yao, right? Mostly mna solve watu wa wapi? Huwezi ukaniambia mtu wa Kigoma ana matatizo yake wewe unamsolve.
No, there's a difference between what you're facing right now in terms of mental health and what you are facing in terms labda financial hardship.
Yes. Yeah.
Even if vitu viwili, naongelea mental health as a mental health.
So my financial hardship is not mental health.
It can contribute to mental health, but it is not mental health. That's another thing
Okay, let me ask you something very minimum, okay? My financial issues, who are they responsible for?
you are responsible for.
So will you solve my problems?
I won't solve your financial problems, but I can solve your mental health issue problems by creating.
Yes. How? But if I'm not getting money, how do you solve my problems?
You said, no. The problem is not getting money. You were in a position where your judgment is being clouded because of mental health. Nilichokuwa nasema ni kwamba umeona, yani umesema watu zamani walikuwa wanaongea na wazee. That's the same thing mental health issues campaign wanasema, find someone to talk to, usio mwenyewe. You can't solve everything on your own. You can talk to someone and figure out what to do on your own.
Yes.
Ndio kitu ambacho tunachoongelea.
Yes. Sasa mi ngoja nikuulize swali rahisi tu. Mi nimemaliza degree na miaka 4 sina kazi.
Ndio.
Utanisolviaje tatizo langu?
Kazi lako ni unemployment, sio mental health.
Napata. Do you understand? My problem inakuja kwamba sina kazi na majukumu. How am I solving my problems? Just with a single answer.
By finding a work. By finding a work.
Nimekosa.
Unajua kukosa kazi sio mental health.
Kukosa kazi sio mental health.
Ni mental health kama nina matatizo yangu personal. You guys don't get it serious kwa sababu huwezi jua mi na mtoto nimezalisha mwanamke.
Kukosa kazi, kukosa kazi hujaelewa.
Unasikia?
Hiyo sio mental health.
Ni mental health kwa sababu mimi na mtoto namleaje?
Ni mental, subiri.
Sina kazi, na elimu, na degree.
Hiyo hapo, huo ni mzizi, huo ni mzizi wa kutengeneza mental health, ila sio mental health.
Mental health, lakini sio mental health. Hatujasema kwamba ndio hapo ndio vitu tunachokaya.
Okay. Okay. Let me put my problem outward, okay? Kwamba okay, mimi nina mtoto na degree na miaka 4 sina kazi. Why are you gonna solve my problem? You guys are gonna solve my mental health.
Bado hiyo sio mental health.
Sio mental health.
Hiyo ni changamoto, social problem.
Ni changamoto.
Basi
Ni changamoto ambayo naisolvuje?
Unatakiwa utuambie
Changamoto ndo mental health, guys.
No. Wait, wait. How do you define mental health? That's the first question. How do you define mental health?
Ni changamoto ya maisha yangu ambayo itanifanya nikose solution ambayo ni I take some other decisions.
Mental
mental.
Yeah.
Sio maisha.
Sasa si changamoto yangu ya maisha.
Listen, mental health, mental health
Kwani ni nini nayochukua? Yes.
We're not talking about your life problem.
ina encompass emotional feelings.
Yeah, mental health is your problem, yeah.
Let me tell you, let me tell you, let me tell you.
Yes.
Wait, let me help.
Mental health, the emotional feelings that alter the way you think, act, and do certain things, which you'll do normally kama usingekuwa na mental health issues.
Yes. Yes. Thank you.
You can go, unaweza ukaenda hapa, ukaamka ukaoga, lakini kwa kuwa na mental health, hujaweza kuoga hiyo siku. That's something else.
Mimi napingana na wewe kwenye hilo swala.
Kweli wapo watu ambao hawaoni sababu hata ya kuoga.
Okay. Sababu ya mimi naoga kwa sababu gani kama sina kazi na mtoto wangu namsaidiaje?
That's mental health. So kwamba machangamoto ya
We at that point, yeah, yani inabidi nyewe mkubaliane kwamba mimi that's mental health.
Unajua hicho unachokielezea hicho unachokielezea ni sababu ya kutengeneza mental health, ila sio mental health problem.
Yes. Ndio. Kwa hiyo ni mental health au sio mental health?
Unajua wapo watu
Ni sababu sawa, lakini ni mental health au sio mental health?
It's as if you're saying unemployment,
Yes. Yes.
sijui financial hardship by default is depression.
Yes. Yeah.
It's not.
It is. It's causing depression.
It's not.
Wait,
It's not.
So
Depression is a state of mind ambayo
oh yeah. Yeah.
Caused by what?
wait.
by different, yeah,
Mwache ongee.
vitu tofauti.
different things, vitu tofauti. It doesn't mean kwamba leo sina kazi, I'm depressed.
Unajua,
It doesn't mean that.
But to someone else kutokuwa na kazi it's depression.
But you, yeah.
That's why we said it's caused by a mix of things and it's a state of mind. It's not ile kama kukosa kazi yenyewe.
Kutokuwa na kazi ni cause, but effect of mental health.
Ni cause, but effect.
So sijaongea muda mrefu ila nirudi kwenye game.
karibu.
Nimesikia mnaongea sana hapa, ndugu yangu pointi nzuri, unemployment. Mkasema it's a cause of mental health but sio mental health.
Sio
But it can be mental health. Can it be?
It's a cause.
It can't.
A cause. It can't.
It's a cause. It's a cause of mental health.
ni chanzo, yaani ni sawa na kusema mchungwa na chungwa.
Yeah.
Let me say something.
Eh?
It's unemployment. Sasa imagine umesoma kila kitu. You stay for 4 years huko chuo unasomea kitu. Yeah? So you're stressing every day thinking you're gonna have work. Yeah, you feel me? Unaenda pale unatafuta kazi. Ah, umekaa miaka 2 hauna kitu ambacho kinakuingizia hela. Of course, as he says, inaleta stress. You're gonna be stressed, you're gonna be depressed. Na kama una mtoto, like alivyosema, una mtoto, it's gonna stress you out mpaka unaweza kufika hiyo depression.
Perfect.
Exactly.
Perfect.
Lakini I'm just saying that's the problem. Hiyo ndio inakuletea
Can I talk about something important?
Before you talk, can I say something, yeah? A cause of mental health doesn't mean it isn't mental health.
All right, please, please, please.
It is.
Can I listen?
And it's causing. That's the cause.
Okay, naomba ongee.
Okay?
Can I say something? Unaelewa? Very basic analogy, eh? Cause effect. Lack of sleep, does it mean you have a headache?
No.
Perfect. Lack of employment doesn't mean you're mentally unhealthy.
No.
Let me break it down for you, Sam. It's very simple. Unemployment is a social problem that can lead to being stressed.
And depression.
So, too much stress leads to depression. Depression is a mental health issue. Wapo, we need to tenganisha hizi vitu viwili. Sababu, cause kwa Kiswahili ni sababu, sio?
Yeah, exactly.
Effect kwa Kiswahili ni nini?
Effect.
Matokeo.
Matokeo.
Yes. Matokeo ya matatizo yetu ni afya ya akili, lakini haimaanishi sababu zetu ni afya ya akili. Umenielewa?
Mi sina mic ila nitaomba niulize hili.
Mpe.
Utasolve vipi results without tackling the cause?
Kwa sababu mental health ni state of mind. Yani mental health unakuwa encouraged kusolve the mental health in order to solve the solution. Lazima uwe katika state.
You have to solve the root though.
Wait, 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 wait. You have to be in a good state of mind to solve the root cause. You have to be first of a very good state of mind.
That's true. Yeah, that's true.
If you can't be at a good state of mind, you can't solve the problem at all.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima tu encourage uweze kufata watu, kuongea na watu, and just get out of that depression or anxiety first before trying to solve
Naomba mi niongee.
the problem.
What I think is the only way to solve the result ambayo ni depression, You have to tackle the cause.
I don't think it's necessarily that way.
How can you tackle the results without tackling the root?
Can I ask you something? Can I ask you something? If you experience unemployment, is it necessary utakuwa mentally depressed?
Yeah.
Yani is it necessarily Perfect.
No, it's not.
Perfect. It's not necessary. So it means unaweza ukasolve issue ya unemployment bila kufika level ya kusema you are mentally unhealthy.
Very true.
Sasa if you get to a point where you are mentally unhealthy, you need to deal with the mental unhealthiness first.
But can I, okay, let me ask you a question. How would you solve my mental issue if my root cause of the problem is unemployment?
Unajua results ya depression?
Death.
Unakata tamaa. No, so death. Unakata tamaa.
It can be death. Usiseme it can't be death.
Unafika. That's like the last result.
What do you mean it is one of. What if it's my first?
Okay, basi sawa. Sawa. Sikia, sawa. Sawa. But sawa.
Time.
Lakini results nachoongelea ni kwamba mpaka umejua umekata tamaa. Si ndivyo?
Ndio and hapana.
Kama umekata tamaa, utatafutaje kazi?
Kama nilivyosema, yani umesomea kozi yako ya labda mambo ya international relations nini, lakini sawa, you don't have, let's say, a connection. You're better than someone who has no knowledge of that, lakini that person has a connection. How is it gonna make you feel umesoma miaka yote, lakini mtu ambaye ana connection tu ameingia kwenye kazi?
But life is not fair.
Yeah, that's the thing. That's why people get depressed, because life is not fair. That's what I'm saying. The problem is humans.
I'm gonna give that is true.
Mtu anakupa opportunity. No one I'm saying. Hata he said health. What's the main cause of cancer or, let's say, viruses? It's humans who made that. Nothing else. That's the thing.
Tunaingia kwenye conspiracy
Yeah, I'm just saying that. Yeah, it's true.
Who created COVID?
No, yes. Who created it?
This is conspiracy theories
It's humans.
So if a child is born
now.
With what?
Hizi ni conspiracy
with health disorder,
Well, like what health disorder?
theories sasa.
Because health disorder ni jinsi kama
Wait, wait, wait,
Like
your mama amekunywa sana pombe or did something.
Genetics. So lazima iwe hivyo.
Yeah, I know, but mostly that happens.
No, must.
Yeah, I know it's not a must.
It's just that's one of a thing.
It's one of a thing. That's what I'm saying.
Yeah, but
One.
It's mostly one. Yeah.
Here's what's important. Before we solve the cause, we need to deal with the effect. Sasa boy, let me give you a perfect example. All right? My analogy ambayo nilisema mara ya kwanza. Headache yako imesababishwa na lack of sleep. Before you fix your sleeping schedule, itabidi unywe kwanza Panadol upone headache. But the point is what? The point is when you get to a stage where the effect is chronic, tunaanza kwanza kudeal na hiyo effect before hatujaanza kuanza na hatua za kudeal na the cause. Unaelewa? Huwezi kuniambia una solve root unemployment wakati bado afya yako ya akili haijakaa sawa. Tukikupa hiyo kazi utakuwa unaweza kuperform, utakuwa unaweza kudeliver expectation. Ndio maana nasema it's cause and effect. It's No, it's long term.
I think
It's long term because if you have dealt with the effect and it's over, like umeiondoa hiyo effect, it's easy now to start dealing with solving the cause.
Can I answer your question there, right there?
No. Before you deal to the root, listen, before you reach the root, there is an effect ambayo bado ipo.
Okay, mi naomba ni kujibu swali lako. There is an effect, okay? What's the cause?
In which example? Lack of sleep is the cause.
Yeah, in that example.
Yeah, lack of sleep is the cause. Lack of sleep is the cause of
So lack of sleep is the cause, okay?
Yes.
So tutaanza na nini? Na effect au lack of sleep?
Kama una headache, tutakupa Panadol uanze kusolve your headache.
Alafu?
Then we'll start fixing your sleeping schedule.
See? So you'll get to your sleeping schedule, right?
Yes, so that's what I'm saying. If you get to a point where unemployment has caused your mental unhealthiness, if that's an English word, itabidi tuanze kudeal kwanza na afya yako ya akili, then tuanze kudeal na tatizo la unemployment.
Afya yangu ya akili.
Ndio maana afya ya akili ni kitu critical, kwa sababu kuna shida nyingi, lakini kama hatujadeal na hii afya yako, sidhani hata kama unaweza tukafika hatua kusolve hizi shida.
Kwa mfano, mtu, as you said, unemployment, ana watoto, akaingia katika that set of mind, ameresort to alcohol addiction.
Doesn't mean ata resort to alcohol.
Addiction is not
Yani point yangu kwamba sio lazima ataingia kwenye alcohol.
Sio lazima. Sio lazima. I agree that akiingia kwenye kunywa pombe au kuvuta vitu ambavyo sio vizuri kwake, tunakubali ameingia katika that state ambayo ni mental unhealthy, tunakubali.
Yes.
Na tukitaka ila cause yake unemployment, si ndio? Tunakubali.
Ndio.
Lakini tukitaka tumtoe yule kijana hapo, tunaanza kutatua nini? Tunampa kazi au tunampeleka rehabilitation kwanza?
Good. Swali zuri. Lakini sasa naomba tusitoke kwenye point kwamba kilicholeta hiki ni nini, okay? Unaweza uweze solve kwamba anakunywa pombe, okay? Hata ukimpeleka kwenye rehab kwamba atoke kwenye pombe, lakini what's the main problem?
Wewe hatujakataa.
Huyu ndugu yangu hajui kujielezea, naomba mimi nichukue mic.
Jesus.
Huyu anachosema ni sahihi, lakini kuna tofauti ya long term solution na short term.
Sasa si ndio
Short term ni kuacha pombe, long term ni kumtafutia kazi.
ulisikia Hapo point ni ipi? Utasolve kwamba hana kazi au utafocus on kwamba ndio
Sio kwamba utaanza kusolve kipi, ndo swali ndo nauliza, utaanza kusolve vipi?
nitaanza kusolve kwamba anakunywa pombe sawa, lakini tatizo lililomsababisha ni hana kazi.
Sijakataa.
Wewe utasolve vipi hana kazi? Ndo swali langu.
Nitasolve vipi ana kazi? Tunaanza kwanza na mental health ambao ndo kunywa pombe, tutasolve na hilo. Tumekubali.
Sawa, mwacha ajibu.
Tumekubali.
Ndio, ndio,
Tumeshakubali hilo, si ndio? Tumekubaliana na hilo.
ndio, ndio.
The first thing you do, you solve the state of mind, which is mental health. Then after that, we can work on finding jobs. That's why in rehabilitation centers, ukienda pale, kama mtu anakunywa pombe, anatumia vitu, wataanza kumfanya asitumie, yani awe in that involvement with community, then watamtafutia kazi. That's something which ambayo iko kwenye rehabilitation.
Sasa mi point yangu tulivyoanza kubishana mwanzo mimi na nyie.
Soba ngapi zinatafuta kazi jamani?
Okay? Achana hivyo.
Viongozi
Let's call this part 1. Tutatafuta part 2 tukiwa na daktari.
jamani, kabla ya part 2 haijaisha, mimi naomba niseme tunatofautiana kitu kimoja.
Imeisha.
Eric, Alex, Johnny, they are solving short term problems, which is the alcohol.
Absolutely not. Absolutely.
Long term problem is the unemployment.
Ile inaanza hivi.
Huyu jamaa Sasa short term of
Okay, na mimi naomba niongezee.
Sasa imeisha.
course.
Na mimi.
Ah, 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 hapana.